Kwenu wewe ni Afrika, ni lazima ufuate vitu vya kwenu, lazima ufuate vitu vya kwenu, lakini pia lazima uviache vitu vya magharibi, vitakutesa. Miujiza ambayo unaona watu wamejaa kwenye nyumba za ibada wakitegemewa wafanyiwe, hawafanyiwi miujiza kwa sababu miujiza ishafanyika, umebaki uvivu wao. Watu wengi nao wafanyia kazi wanarudi na matokeo, ni watu ambao wana shughuli wanafanya, na kuna wengine wanakuja hana chochote cha kufanya, anakwambia baba, naomba kiumbe, umfanyie nini? Au baba nipike, nikupike ili iweje? Huna cha kufanya. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Na ndio maana wengi hawapendi kuambiwa ukweli, na kwa sababu hawapendi kuambiwa ukweli hawawezi kupenda vitu kama hivi, kwa sababu yanawaumiza. Mtu mwenye roho ya kimaskini anapenda kufarijiwa. Mtu mwenye roho ya kutaka kufanikiwa anapenda kuambiwa ukweli wapi apite, na akitoka hapo anakwenda kufanyia kazi alichoambiwa. Mtu anayetaka kufa masikini anapenda kufarijiwa na kupewa vitu viwili, umfariji na umpe. Ndio maana wanadanganywa kupokea nyumba, anapokea nyumba, pokea gari, nasema inatoka wapi gari? Yaani gari inatoka wapi? Yaani nikwambie pokea gari inatoka wapi? Labda useme pokea power. Pokea power maana unapokea nguvu ya Mungu itakayoingia ndani yako, then wewe uende ukapambane ili mambo yawe mepesi. Mimi hapa ninachokupa ni uwepesi wa kile utakachokwenda kukifanya ili kifanyaje kiende.